Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Wewe nyamaza kwanza.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Bismillahirrahmanirrahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahirrahmanirrahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdihi wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Haya, alif. Mwenye amejua kusoma alif nani hapo? Mpaka wasalam nani? Ha?
Mtoto mdogo.
Ha? Alif mpaka wasalam nani?
So
Ha?
Somali.
Mpaka wasalam nani?
Nesom. Haya.
Haya, kuja hapo. Haya, anza. Bismillah. Sauti, sauti, usiogope bana. Mwanaume. Aha.
Soma tek.
Bismillahirrahmanirrahim. Alif, B, T, T, J, H, D, G, V, Z, Shin, Shin, Swad, Dwad, Ghain, Ghain, F, Qaf, T,
Umefika hapo?
Dwad.
Mwingine? Ng'ama chielo na? In misiemo ji no in. Eh?
Unakuanga na Android. Unakuanga na Android.
Sawa.
Kama hiyo. Penye yako ni touch.
Iliharibika.
Iliharibika.
Aha. Huyu msikiti wenu unaitwaje? Eh? Madundu Muslim Mosque.
Muslim
Masha Allah. Ha? Wewe unaitwa nani?
Shamir Nasr. Shamir Nasr.
Shamir Nasr Omar. Ha?
Wiki moja.
Hassan Ali Bakari.
Hassan Ali Bakari Somo. Mashallah, mimi pia naitwa Ali Hassan. Somo yangu bana. Aha. Mwenye alisoma alif nani? Naitwa nani? Iluonge ni ng'a?
Yasin.
Eh?
Yasin.
Nga?
Yasin.
Yasir Otieno. In?
Kuna hizi
Ha? Abu Shakir. Eh? Muhammad Ali.
Bunge wa Nyali. Aha. Shakir Najib. Ha? Abdul Malik. Masha Allah.
Ismail.
Ismail? Ismail Okoth. Yin. Nyingi nga? Eh? Nyingi nga? Ikia nyingi? Nga? Sadiq. Sadiq nga? Ha? Aha. Aya. In? Ha? In ing'e somo mane Quran? Hmm? Mane? Ha? Sud ka isom. Sudane machiegni ka. Ka, bet kanyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ma ok en ming'eyo. Eh? Japuonj iluongo ni ng'a mar madrasa? Japuonj mar madrasa iluongo ni
Hasan.
Iparo.
Hasan Hamis.
Eh?
Hasan Hamis.
Hassan?
Musa.
Hassan Musa. Aha. In? Hassan Musa. Be? Okay, mashallah. Hassan Musa en kanye? Oh, en Lwanda kawuono? Ha? Oh, swalisha Lwanda. Madrasa usomo kanye? Kae. E Moska. Tich adi gi tich adi? Eh? Tinde? Kaka untiere ni endi ng'ama puonjo onge? Subhanallah, Malikul Qudus. Wah. Ha? La hawla wala quwwata illa billah. Nowe somo dwe mar adi? Higa achiel. 2022 emusome madrasa mogik nyaka sani. Subhanallah, Malikul Qudus. Ah. Unyalo romo jadi? Eh? Idadi te unyalo romo ji adi? Idadi te kubiro ute ka untie to ute unyalo romo ji adi? 30. Eh? Eh, ji 30, ji 40, nyithindo 40. Unyalo romo? Ah. La haula wala quwwata illa billah. Ah, ustad. Ah, watoto wanasema wamesoma madrasa mwisho 2022. Na wanaweza fika idadi ya watoto 40, 40. Ah. Ah. Sasa naweza fikra gani wapate mwalimu? Ah? Ustad.
Naam.
Nyithindo gi ukonyo gi nade?
Ipuonjogi ga kae mam ne pod ogo break matin. Nitie ng'ani puonjo sani en Lwanda.
Ah. Eh.
Koro nitie ariyo adek mana omiyo awe matin.
Changamoto ena. Changamoto ena.
Koro Panga ne ka olor.
Changamoto were gi pango. Changamoto mantie ni mane?
Changamoto mantie, imam ne dwaro ni mondo omanyne gimoro matin. Koro kanyo ma winjruok nok ji ok owinjore. Koro nowacho ni afadhali owe mondo.
Owe mondi.
Mano e gima ne nitie.
But en ema en imam, en ema en imam ka.
Koro kane odhi Lwanda ka koro an ema adong'.
Sani koro in emidong' ka sani.
An ema adong' ka. Lakini ng'ama ne Lwanda sani ni Bondo Bashir.
Bashir, aha.
Sani en Bondo. Koro sani odhi gi dweche 3 tuo.
Nyaka odhi Lwanda Kotieno.
Dweche 3. Koro kane en ka to nan naibu mare. Koro kane odhi kong'e to koro sani gima ka onge kocha motimo ang'o? Oshughulika gi kocha.
Okay. To in inyalo puonjo jogi?
Anyalo puonjogi.
Mashallah. Koro wan ing'e ni wawuotho kuonde ma opogore opogore. To kando na dawa pia tunaangalia shida ya msikiti vile hali iko. Tunaweza pata kama mfadhili anaweza patikana kama hizo. Unajua koro adwa ni ibed ka mondo iwach ane shida gi nyithindo gi eki tachake Kiswahili. Naam, nyingi.
Abdul Aziz.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuwa tukawa Waislamu na vile vile akatujalia siku ya leo tukawa wazima. Hapa tuko kwa msikiti wa Madundu. Madundu iko katika Rarieda.
Rarieda, eneo bunge la Rarieda.
Ni Rarieda sub county, Siaya County. Na hawa ni watoto ambao inafaa wasome madrasa na idadi yao wanaweza fikisha watoto kama 40, 30 mpaka 40 hapo, na wanahitaji mwalimu ambaye anaweza akawafundisha madrasa, na alhamdulillah tuko na ustadhi wao hapa. Sasa mimi ningependa ustadhi, changamoto ambayo uko nayo hapa ni nini? Kwa sababu gani hawa watoto hawasomi? Juu nimeulizia, wamesema wamesoma mwisho madrasa 2022 mpaka wakati huu hawajasoma madrasa, na ni wengi, na Uislamu hauendelei bila elimu ya dini. Kwa hivyo, hebu shekhe, tafadhali utasema majina yako, alafu useme changamoto ambayo uko nayo, ni shida ni nini? Naam, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Asante sana kwa kukuja siku ya leo ili kujua mambo ya dini. Kwa jina yangu mimi ni Abdul Aziz. Mimi ni mfanyikazi wa hapa na tulikuwa na imamu wa hapa alikuwa akifunza hawa watoto. Hawa watoto karibu 40 na kitu
Mashaallah.
walikuwa wakifunza mambo ya dini. Sasa kulingana vile imamu anaweza kujisaidia, kwa sababu imamu pia yuko na shughuli zake. Mfadhili ambaye anaweza kusimamia imamu kuhusu hela yake ilikosekana. Sasa mambo ya kufunza watoto ilikuwa imedidimia. Mimi nilikuwa naibu yake, nilikuwa namfuata kulingana na masomo yetu hii. Sasa vile aliwacha, hao watoto ni wengi, wengine pia waliwacha. Sasa ilikuwa madarasa wakuji, kwa sababu wengine walienda katika masomo ya kidunia.
Na wengine walikuwa wametarajia, alhamdulillah, saa hii wengine Qur'ani inatoka kidogo, na wengine wameshika kidogo, na wengine hawajui kulingana na hiyo muda. Sasa shida ni iko kama kuna mfadhili ambaye anaweza kusimamia mwalimu wa hapa, nafikiri Uislamu inaweza kuzidi zaidi, kwa sababu hapa tumezingirwa na wandugu zetu wa Kristo, na ilhali kama hakuna dini, Uislamu pia hamna katika nyumba. Sasa hiyo ndio jambo ambayo iko hapa. Tunatamani kama tunapata kuweza kupata mfadhili, alafu hao watoto wetu hata ikifika wanaenda kufunga shule saa hii, watakaa tu hapa nyumbani na hakuna shughuli ambayo itaendelea mpaka masomo ya kidunia iendelee. Hiyo ndo tabu. Naam, ndugu yangu.
Naam, shukran ustadh kwa hayo ambao umesema vizuri sana. Na elimu, Uislamu hauwezi ukakuwa bila elimu ya dini. Na kweli alhamdulillah tumefika hapa, sisi ni wahadhiri, tumemaliza hapa wiki moja, lakini alhamdulillah tunaona watoto ni wengi hapa, ambapo hawa watoto inatakikana wapate elimu ya dini. Munawaona hapa ni watoto wengi sana, zaidi ya watoto 30. Wanasema ya kwamba tangu wawache kusoma madrasa karibu miaka 4, ambapo miaka 4 kuna yale ambao walijua tayari imeanza kuwatoka. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ana uchungu wa dini, ambaye angependa kuweka sadaka yake, sadaka tujaria kwa hawa watoto, ili hawa watoto wapate elimu ya dini, tafadhali, tafadhali, tafadhalini, hawa watoto wasome dini. Huenda ikawa hiyo sadaka yako ikawa ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kukufutia madhambi, na ikawa ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kukuinua kwenye daraja ile ya Siratal Mustaqim. Kwa hivyo hapa mimi nitarudi kwa Abdulaziz. Abdulaziz, utasema namba zako za simu, ambapo mtu yeyote mwenye atajitokeza kunusuru hawa watoto kwa ajili ya dini, mutawasiliana na Abdulaziz. Amesema yeye ndio naibu wa imamu hapa. Imamu alikuwa hapa, lakini changamoto ya hapa na pale, yeye pia ni mwanadamu, ana familia. Kutokamana na hayo akaonelea aendelee na shughuli zake ili ajikidhi kwa upande wa maisha. Kwa hivyo Abdulaziz, utasema namba zako za simu. Mtu yeyote mwenye ataona kilipu hii, yeyote mwenye ataona kilipu hii na hawe na nafasi ama hawe na fursa ya kutetea hawa watoto wapate elimu ya dini, tafadhali utawasiliana na Abdulaziz moja kwa moja kwa namba yenye yeye mwenyewe hatataja. Tafadhali ustadh.
Asante. Namba yangu ya simu ni 0720 17 19 24.
Na
Narudia tena 07 20 17 19 24. Wakati wowote ukipiga utanipata, na kama ukunipata utanitumia ujumbe, nitakujibu. Ndugu zangu Waislamu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.